There is a message that I've just read somewhere. Kenyans are really requesting Raila Amolo Odinga to organize for them just one last maandamano as he's preparing to become the next chairman of African Union. They are saying that Raila should organize a one week maandamano for the last time because there will be no any other maandamano until the end of the road. So Raila Amolo Odinga, wherever you are, that is our Baba. We really love you, but we really requesting, Kenyans are really requesting you to organize a peaceful maandamano without making any, without changing anything, without Kenyans breaking anything or without interfering with other people's businesses. But let it just a very peaceful maandamano for Kenyans so that they keep on remembering you as you go to become the chairman of African Union that is coming 2025 on February. Now, welcome back to Havana Media. My name is Boniface Owino, and I'm going to be your host as usual. There is something that I want us to talk about here, the issue of Natembeya, that is the governor of Trans Nzoia. And why is Natembeya making moves, and why is Natembeya against Moses Wetangula together with Musalia Mudavadi? Mostly, why Natembeya is against the Western leaders, but most specifically Wetangula and Musalia Mudavadi. And Natembeya is really saying that Western region has got two key leaders, that is Musalia Mudavadi and Moses Wetangula, on the higher seats, but they're not even helping the people of the Western region. Listen to this.
Kama ni Mudavadi, kama ni Wetangula, kama ni nani, you have got every right to praise them. Sifu hao vile wamekusaidia, wamekufanyia nini. Mimi hawajanisaidia na wasifu kwa nini? I've been on my own. Nikianza kuwa DO mpaka nikakuwa RC. Sasa hii mimi nimekuwa governor. Mnataka niwasifu kwa sababu gani? Wewe kama wamekushikilia, wanasema simama hapa, wanasema simama hapa. Sifu hao, praise them all you want. Lakini hao watu hao mnaona hao ndio tunakaa namna hii. They are responsible for our poverty, for our problems. And the air of praying leaders because you are just there, unasema nimekuwa pale miaka 20. Hiyo miaka 20 umefanyia nini? Be there. Yesu mwana wa Mungu alianza kazi yake akikuwa na miaka 30. Akafanya kazi mara ngapi? Miaka ngapi? 3. Kuna mahali Yesu anaitwa kingpin. Ama deep state. Miaka ngapi? Over 2000 years later. Bado tunasema tu Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kazi ya miaka ngapi? Na wewe umekaa kwa political leadership over 30 years. Lakini bado unataka tu kuamilia hapo na umeingiza watu kwa matatizo. Na wengine tu wanataka tu ati tufuate tu kwa because ni kingpin. Hiyo ujinga mtawacha kabisa. Sisi we are not joking. We are determined to go somewhere. Na mimi kuna watu, hii Trans Nzoia yetu hii, mimi nimeweka jamii zetu zote pamoja, maana Trans Nzoia ni Kenya ndogo. We put everyone together. Kuna watu wengine hawajazoea Mluhya ambaye anapenda Waluhya. They are not used to that. Ile tukifinya watu yako basi wewe now you are now ndio mtu mzuri. Mungu anasema kwamba love your neighbor as you love yourself. Unajipenda kwanza ndio ujue kupenda kunakaa namna gani. Kama hujipendi huwezi penda, si ndio? So mimi nataka kuambia watu wangu waseme love us as you love Luhya. Sema namna gani? Penda sisi vile unapenda watu yako. Mtu ambaye anakupenda wewe kama mama, anapiga mama yake, wewe unafurahi kweli? Lazima ujue kupenda mama yako kwanza ndio upende mama ya mwingine. So me I've got no apologies about saying me I love my people. Hii Waluhya hii ya Trans Nzoia hii ni wengi sana. Lakini wanatembeanga ni kama ile kondoo ambayo haina mchungaji. Ikienda kwa nyasi kukula, kama itarudi sawa, kama itarudi. Lakini saa hizi nimesema kama mimi ni mchungaji nalisha na narudisha yote wapi? But no one is going to get lost.
No, there is something that I would like us to talk about. I would like us to talk about this issue of what is Natembeya Up to? That is the question that I want us to talk about, and then I'll give you time at the comment section so that you can also tell me what you're thinking or what is your view. But before that, I would just like you to take a moment, go to the subscription area, click the subscribe button, like, share, and also drop me a comment so that I can know what you're thinking. Because I normally say that feedback is very much important in any form of communication. And also, I want to thank those who are giving us your support. I'm really encouraged, and I can see the way you are growing. We are growing at a very fast rate, which is very much encouraging. Thank you very much, and continue giving us your support as Havana Media. Your support is also very important. Now, jumping to what is Natembeya up to? There are three things that Natembeya is up to that I would like us to talk about, and then I'll give you time also at the comment section, just as I've said. Number one thing that Natembeya is up to, I think Natembeya is really fighting so hard to become the next kingpin of Western. As we all know that Western region has got no strong kingpin. We saw, let us start in 2020, 2017. Raila was the kingpin, the strong kingpin. We're talking about the strong kingpin of these nations. We had got Raila Amolo Odinga has been the kingpin all along of Luo Nation. Then in Mount Kenya, we had got Uhuru Kenyatta. And Kalenjins, we had got William Samoei Ruto. But now in Western, we had got two people whom we did not know who is who. We had got Moses Wetangula together with Musalia Mudavadi. So we did not know who is the real kingpin of Western region. And okay, now, being that we did not know who is the real kingpin of Western region, it went all that until up to now, we still don't know who is the real kingpin of Western region, because right now, Moses Wetangula has a post in the government, Musalia Mudavadi has a post in the government. So who is really talking about the issues of Western region? That is a big question. Who is really talking about the issues that are affecting Western region? Let us come to the election that was held in 2022. After the election of 2022, after Uhuru Kenyatta retired, the people of Mount Kenya have no one they can say that now this is our kingpin. Because after Uhuru Kenyatta retired, now there emerged four people. There, that is Gachagua, we have got Ndindi Nyoro, we have got somebody like Moses Kuria, and we also have got Kimani Ichung'wah. So even the people of Mount Kenya still don't know who is exactly their kingpin. And that is the same confusion that is going to happen, is trying to happen in Western, because, okay, William Ruto is trying to fix a lot of things and is bringing that separation. But now this is what Natembeya is really trying to fix. Natembeya is really trying to fix what is going to destroy Western region if they are not keen. And by fixing that, he's ensuring to gain the trust of the Western people so that he can become their kingpin. So that in any case something arises, he can be able to talk. And that is why Natembeya is saying that Western region has got two leaders up. And up to now, they have not even helped the people of Western. Up to now.
Kwa hii serikali ambayo iko, kuna vijana wetu wako kule ndani. Mudavadi ako ndani, Wetangula ako ndani. Hao wawili ambao wako juu ni watu wetu kabisa, tunawapenda, tunawaheshimu. Lakini kwa sasa kwa hao wawili, kama Mheshimiwa Rais ameenda kando kidogo, amepotea, kwa hao wawili nani anaweza kumwambia kitu? Ukienda hapa Rift Valley, majirani yetu, Mheshimiwa Ruto akisema kitu, nani anaweza kupinga huko? You can't. Lakini ikuja hapa Western hapa, sisi tu kupiga kifua, oh, mimi ni namba 3, mimi ni namba ngapi kwa serikali? Very useless things. Sisi tulikuwa na namba 2, Wamalwa alikuwa namba 2, Moody Awori alikuwa namba 2, nani mwingine alikuwa namba 2? Mudavadi mwenyewe alikuwa namba 2. Sasa kwa ujinga yetu tunashangilia tuko namba 3. Kuna wengine wamesahau Mungu huko Bungoma. Wako na Yesu huko. Eh? Ati wako na Yesu bwana, wako na Yesu ya Tongaren huko. Ati pia wako na Pope. Ati wako na Papa ya Roma huko.
Hao watu wanafanya watu wa Luhya tunakuwa watu wa brand of jokes everywhere. Hata ukienda, mimi nilienda Nairobi kule, wakisema natoka Western, najua habari ya Yesu ya Tongareni. We just become like all jokers. And they are happy kufanya hizo vitu. Hao ndio viongozi ambao tuko nao. Viongozi ambao maisha yao yote hajawahi kusacrifice anything for anybody. Ya ukombozi wa Kenya hata kutafuta multipartyism. Hao watakuwa walikuwa kwa KANU. Hawajui kuambia leadership ukweli ni nini. Walikuwa wanaambia watu wakipigana na Moi waseme you're wasting your time. Ni kama kukata miti na wembe. Up to now they still believe that ukiambia Wetangula kitu ambaye ni ya ukweli wanasema mmekosea heshima. Kwani Wetangula ni Mungu? Yeye akitaka kuabudiwa atengeneze kanisa akuwe na wafuasi wa kuabudu yeye. But kwa siasa you must be told the truth. Saa hizi ukienda sehemu zingine watu wa Kenya Kwanza wanatembea na barua ya walimu wanaajiri. Barua ya polisi, ukienda kwa matanga hivi wanapanga line wanapeana. Yetu iko wapi msemo Kenya Kwanza? Barua zetu ziko wapi? Hata Mlipuko is jobless, hajapewa hata kazi. Angepewa hata moja hata ya forest guard. Apewe moja.
So the first thing I've told you is that Natembeya is really trying so hard to become the next kingpin of the Western region. Number two, Natembeya is really trying. I think he has fixed, he has tried, he has been doing a lot of observations, and he's come to realize that after 2027, the Luhya nation will not be vibrant. Because let us look at it. After the 2027 general election, Musalia Mudavadi, perhaps he might lose his job. Another person is Moses Wetangula might lose his job. And those are the vibrant people that comes from Western. So what Natembeya is trying to do is trying to come in the limelight so that even after the election of 2027, because automatically Natembeya will be re-elected. He is the sitting governor of Trans Nzoia. And looking at the way Natembeya managed to become the governor, Natembeya initially was working as the DO, that is the district officer, before being uplifted until now is the governor.
Bana, tutakaa hivi kweli ndugu zangu? Are we supposed to live like this? Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana. Ile vitu ambayo inafanya watu wanauana, hata mwenyewe ukiangalia hadi ng'ombe imefanya watu 10 wamekufa hapa, utashangaa. Ile ng'ombe hao Wapokot wanapigana wa Marakwet hapa. Hapa Kerio Valley, utashangaa. Ng'ombe hata kutoa maziwa, ng'ombe haijui maziwa inatoanga namna gani. Ng'ombe imezunguka hivi atatoa maziwa kweli? Ka ng'ombe kamekonda. Hata ukitoa maziwa ng'ombe, ukikamua ng'ombe inapiga magoti kwa sababu unaifuruta. Kweli? Inatoa maziwa nusu kikombe. Ng'ombe nusu kikombe. Hiyo ndio inafanya mnauana hapa. Na ng'ombe hapa Kiambu hapa Githunguri, ng'ombe moja. Ng'ombe moja kwa siku 120 liters. Ng'ombe inakamuliwa mara 5 kwa siku. Inakula kidogo inakuja maziwa inamwagika. Hata huwezi kamua na mdomo, unaweka mashine. 120 liters ng'ombe moja. Hii yenu hii unafunga kichwa, unafunga mguu. Na ndio inafanya mnapigana hapa bwana. Hapana. Hapana. Wacha bwana kuuana kwa sababu ya ng'ombe bwana.
So what Natembeya is trying to do is trying to understand that after the election of 2027, where will Western region be put? Because the Luo nation is very vibrant, being led by people like Babu Owino, people like Otiende Amollo, people like, we have a lot of people, people like Opiyo Wandayi, James Orengo. Those are strong people. The people like Gladys Wanga, those are strong people that can stand and talk about the things that are affecting Luo nation. Without forgetting that Raila is still around. But now the question is, Western region, who is talking about their issues? Who is talking about the issues of Western region? If there's no one who can talk about the issues of Western region, then let me come in as Natembeya so that I can get the vibrancy. After gaining the vibrancy and talk about, so I can, after gaining the vibrancy, now I'll be able to talk about the issues that are affecting the people of Western. There is another thing that Natembeya is looking at. Natembeya has tried as much as he can to realize that after 2027, When now William Ruto will become the president, the president for his second term, perhaps we don't know whether Gachagua will go back to become the deputy or he will be replaced. If the new government comes, Musalia Mudavadi and Moses Wetangula, there is a high possibility of them losing their jobs. Who knows that after William Ruto have used Moses Wetangula and Musalia Mudavadi in Western by during his campaign by telling the people of Western that he gave them jobs so that they can re-elect him, they might lose their jobs. So those are the things that Natembeya is looking at. The last thing that Natembeya is looking at is being that the third thing, the last thing that I think on my opinion that Natembeya is after is, you know, he right now is the governor of Trans Nzoia. So he wants to maintain his vibrancy, and perhaps he would like to be re-elected as the governor of Trans Nzoia. There is this thing that Wamalwa was talking about. Eh? Eugene Wamalwa was talking about becoming the president of the Republic of Kenya, the next president of the Republic of Kenya. Something that I would like us also to discuss a very little.
Vandu ve Webuye, muli tayari kulinda mpaka 2042? Muko tayari tungoje hadi 2042? Mimi nimeambia Weta na Musalia, kama wameogopa huyu Goliath anaitwa Ruto, wao watoke mbele, mimi nionane na huyu jamaa bana. Khuli alala.
Let us take it this way. We put Natembeya and then we put Eugene Wamalwa. On your side, do you think people will elect Eugene Wamalwa and leave Natembeya? Because from the look of things, Natembeya is focused, he is hardworking, and he also performs. Performance of Natembeya cannot be compared with performance of Eugene Wamalwa. Let us not discuss about that. We all know that Natembeya is really working and he really performs. So there's a possibility that Natembeya is after all those three things. Number one, he wants to maintain the vibrancy of the people of Western. Number two, he expect to be re-elected as the governor of Trans Nzoia for the second term. And thirdly, he wants to become the next kingpin of the people of Western. That is just my view. I'd like also to talk about. I will also like you to give me a comment at the comment section. Tell me what you're thinking about the video. As to meet at the next video if it is possible. And just tell me where you're watching me from and how you're getting this video. My name is Boniface Owino. Bye bye.